Mechi ya saa 11 tarehe 8 mwezi wa 3 2020, Ligi Kuu Vodacom, ambapo sasa inakwenda kufanyika siku ya hapa hivi ya Jumapili, ambapo kila mmoja anasubiri vile ambavyo matokeo itakuwa baada ya mechi ya kwanza kuweza kumalizika ile iliyofanyika tarehe 4, ambapo Simba Sports Club aliweza basi kudraw mechi hapo pamoja na Yanga. Na haya ni mazoezi ya mwisho ambayo wao wameyafanya katika uwanja wao wa mazoezi ambao uko Bunju pale, wao wanaitwa Simba Mo Arena. Je, mazoezi haya ya mwisho itakuwaje? Yatafanikiwa kuleta matumaini makubwa kabisa ya pointi tatu? Kwa mbali unamwona Miquissone, lakini pia unamwona Gadiel Michael, Deo Kanda wakiwa wanafanya mazoezi pale, lakini Kahata unamwona mwenyewe akikipiga, lakini pia yupo Haruna, namwita Haruna Shamte mwenyewe ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wapo katika programu ya mazoezi ambayo yanaendelea ya mechi hii hapa, lakini pia Meddie Kagere Mlipili pia wapo kwa mbali, unamwona Deo Kanda, lakini Clatous Chama, lakini Santos mwenyewe akiwa miongoni mwa wale watu ambao wanafanya mazoezi, kocha na kijana Rashidi Juma huyu pia wamekuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya mazoezi. Lakini je, Shiza Ramadhan Kichuya, je, kesho atakuwepo au itakuwaje? Unamwona hapo akifanya mazoezi Hassan Dilunga, pia Luis Miquissone, lakini Mzamiru Yasin ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kabisa. John Bocco yupo, Mkude Simba Shiboub mwenyewe, Kennedy Juma mwenyewe unamuona pale wakiwa moja kati ya watu ambao wanafanya mazoezi. Shabalala mmoja kati ya watu pia ambao wamefanya mazoezi leo, lakini unamwona pia Kapombe kwa mbali, Nyoni na wachezaji wote ambao leo wamefanikiwa kuweza kufanya mazoezi ni kama hao. Haya ndo mazoezi ya mwisho kabisa ya Simba Sports Club wakati wanajiandaa na mechi kali kabisa ya dabi ya Kariakoo, wakati wao wakiwa ni wageni wa mchezo huu hapa, baada ya mchezo wa kwanza wao kuweza kupoteza, I mean kupoteza, I mean kupata sare, si ndio? Yeah, nikisema kupoteza watu watanimaliza hapa. Uweza kupata sare wakiwa nyumbani. Maana ukiwa nyumbani unajua kupata sare pia ni moja kati ya mchezo tunasema kupoteza. Sasa itakuwaje katika mchezo huu hapo hivi wa kesho? Tuendelee kuwa pamoja kwa sababu matokeo yote na matukio yote utaendelea kuyapata hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Nikukaribishe zaidi na zaidi, tuendelee kutisha